Karibu kwenye YouTube channel yangu. Kama ni mara yako ya kwanza kutembelea channel yangu, nikualike kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata video mpya. Video iliyopita tuliona namna ya kutumia edge flange na leo tunaona namna ya kutumia miter flange. Kwa kwanza unachagua plane, unachagua top plane, unaenda kwenye sketch, chagua center rectangle, chora rectangle yako hapo kama inavyoonekana. Unatoka dimension tumie 170 urefu na upana tumie 75. Baada ya dimension unaenda kwenye sheet metal, unaenda base flange, unaweza kuchagua thickness ambayo unataka. Hapa iko 2 mm, tunaweza tukatumia milimita hiyo hiyo 2, unaweka tick. Baada ya hapo unaenda kwenye miter flange, unachagua upande ambapo unaanza, unataka mkunjo wako uanze kukaa, na tukachagua upande huu hapa, utaona inakuwa normal. Then unaenda kwenye sketch, unachagua line. Hapa unachora aina ya mkunjo ambao unataka. Unaweza kuweka shape yoyote ile ambayo unahitaji. Baada ya hapo unaweza ka dimension. Hapa tumechagua vibaya, tukarudia, chagua line na hapa unaweza kutumia angle yoyote ile, tutumie 120 na urefu wa hapa tukatumia 15 mm. Na urefu wa hapa tutumie milimita 10 na hapa tuipe milimita 15. Baada ya kudimension unarudi kwenye sheet metal, unabonyeza miter flange, utaona mkunjo wako umeshatokea kama unavyoonekana. Baada ya hapo unachagua na upande mwingine. Kama inavyoonekana hapo, kwa mkunjo wako unatokea sehemu zote. Hapo tumeshamaliza kuchora umbo letu kwa siku ya leo. Unaweza kupiga tiki kwa ajili ya kukubali kama inavyoonekana, na hiyo ndio namna ya kutumia miter flange. Asanteni kwa kutazama, tukutane kwenye video inayofuata.